Karibu katika ibada zetu ambazo zinafanyika Jumanne pamoja na Ijumaa, bila kusahau Jumapili. Jumanne ni jioni saa 10 na Ijumaa jioni saa 10 na Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5. Kanisa letu lipo Ituha, Mbeya mjini. Ukifika tu 88 au stendi kuu au Sai au Kawe, panda bajaji za kuelekea Ituha. Mwisho wa bajaji utaulizia kanisa la PHAMT Ituha liko wapi, au tupigie 06580079.
Ukristo wetu umekuwa kujihami na kujilinda na kujisifia mambo ya hovyo hovyo sana. Kwa watu wanaweza kujisifia vitu vya kimwili. Asante, ni vizuri kuwa navyo, lakini kama sio vya kumuinua Yesu vinatuangamiza. Narudia kusema neno la mwanzo. Shetani kila kitu alitaka kiwe cha kwake, sifa ziwe za kwake, utukufu uwe wa kwake, heshima iwe ya kwake, kila kitu cha kwake. Matokeo yake nini? Akaambiwa sasa nitakutupa chini. Mkristo hatuishi kwa faida yetu wenyewe. Kuimba tuburudike wenyewe, kuomba tuburudike wenyewe, kila kitu tuburudike wenyewe. Ndugu zangu, maisha haya hapana. Hebu tubadilike. Kwamba tunaomba ni kwa sababu wengine wamjue Yesu. Tunaimba, tumemtukuza Yesu mahali hapa, tumeburudika mahali hapa. Ifike mahali wanakwaya toka nje, wafuate huko wenye dhambi waliko. Wewe ni mtu wa maana katika ufalme wa Mungu. Mungu anakutegemea. Kama Yesu jamani aliwaamini watu 12, mmoja akapotea, kama yeye mwenyewe anavyosikitika, anavyoomba maombi kwa baba yake, anasema Mungu, wale ulionipa nimewalinda, kwa jina lako nimewalinda, ila mmoja tu. Unafikiri pale Yesu alikuwa anaomba kwa furaha? Inawezekana kama alikuwa analia anatoa machozi, pale machozi yaliongezeka. Anasema mmoja tu ambaye kumbe alikuwa mwana wa kupotea, huyo ndio amepotea. Lakini hao ulionipa nimewatunza, hao ulionipa nimewalinda. Maana yake kama ni mafundisho nimewapa yote, sasa wako tayari. Jamani wa Kristo mahali hapa, baada ya miaka 5 tuko tayari kwa kazi. Ndio Yesu huyo. Ndio maana anasema Baba, hiyo kazi umeshanipa, nimeimaliza. Sasa naondoka, kazi inaendelea. Naondoka, kazi inafanyika. Naondoka, kazi itadumu, haitavunjika. Anawaaga, anasema naondoka, wanamuona anainuliwa juu. Anawaamini kwamba Yerusalemu itahubiriwa, Samaria wanahubiriwa, Galilaya wanahubiriwa, mwisho wa nchi watahubiriwa. Atakayehubiri Petro, atakayehubiri Yohana, atakayehubiri na wale ambao watafundishwa na hawa watahubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Imekwisha.